Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofundisha halali na haramu viko wazi, alafu akasema kati ya halali na haramu kuna vitu vinawachanganya watu, vinachanganya. Sasa ikitokea vimekuchanganya changanya, na akasema si wengi watakaovijua halali haramu. Sasa ikitokea umetatizika na hujapata ufumbuzi, Mtume akakuelekeza wewe na nafsi yako, akamwelekeza mtu na nafsi yake ashindane nayo. Famanittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, mwenye kujikinga na vile vinavyotatanisha yeye mwenyewe atakuwa huyo ameiweka dini yake pazuri na heshima yake ameiweka pazuri yeye mwenyewe, bado hajakwenda kwa fatwa ya mtu yoyote. Kuna vitu havihitaji kuulizwa wala kudadisi. Nani atakuja kukuuliza papai halali haramu? Lakini mpaka inafika pahali hivi, hiki vipi hiki, mbona hatujasikia hata siku moja shekhe akitoa aya? Haya, hujapata aya, lakini mbona umeuliza mpaka ukatatanika ukauliza? Kwa nini? Watu siku zote si wanauliza sigara, sigara hivi, mbona hatujasikia aya hata moja inazungumza sigara? Mbona kila siku maswali yako kwenye sigara? Mbona huulizi juisi ya miwa? Mpaka ukawa unatingwa na hiyo sigara, tayari kuna kitu kimekutatanisha. Sasa kama kimekutatanisha kiasi hicho, hivi ufikirie akhera, vikaja vikawekwa vitu vizuri viko huku na vitu vibaya vikawekwa huku ambavyo vinampeleka mtu motoni, halafu ikawekwa sigara ukaambiwa haya ipeleke, utaipeleka wapi? Vizuri vishaonekana hivi huku na vibaya vishaonekana, pombe, uzinifu, nini viko huku. Utaona tu majibu yanapatikana. Waman waqaa fi shubuhati, mwenye kujitumbukiza kwenye vinavyotatanisha, waqaa fil haram, amejitumbukiza kwenye haramu. Nafsi zetu zimepewa darsa ya Ramadhani muhimu sana, tumenyane nazo sisi wenyewe, kila mmoja. Yale tunaambiwa ni mazuri, tujipe mazoezi kwa Ramadhani. Halafu mshike mkono ndugu yako ukimwona naye bado hajazinduka, mwambie mpaka Ramadhani bado haija kuzindua ukaona kwamba unaweza ukakaa pazuri. Wote tuko kwenye jahazi moja, tusilitoboe, kwa sababu asipoongoka naye ni jirani yako, ni ndugu yako, uko naye karibu. Asipoongoka athari zake zinarudi mpaka kwako. Anatoboa jahazi letu pamoja, tunasafiri pamoja, akilitoboa tutaumia sote. Tushikane mikono jamani, tufanye juhudi ya kushikana mikono ili tusalimike sote, twende kwa Allah tukiitwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuingizwe peponi sote, tusigome. Kasema ah bwana, niachie kidogo kwanza, nitaingia peponi, niache niende huko kidogo. Uende wapi?